Hapa kuna mchawi hapa.
Nyamazeni. Nataka mnisikilize. Huyu mnayemuona mbele yenu ni mchawi mgeni. Huko alikotoka anafanya shughuli kama zetu. Naomba ujitambulishe.
Mimi naitwa Mwashinge. Hivyo hivyo tu Mwashinge. Kiniita Mwashinge fresh hizi hapa.
Karibu sana Mwashinge. Kwenye kilinge chetu tuna utaratibu. Mgeni yoyote anapofika lazima atuimbie nyimbo moja. Naomba utuimbie nyimbo moja ya huku kwenu ili tuweze kuamini kuwa wewe ni mchawi mwenzetu.
Ibilisi alinipanda sana, ningefanya nini? Nilijikuta najitetea sababu napanga kiunoni, ila afande sio kama nauza mimi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya lobali ya afande mmesingiziwa.
Hizo ndizo nyimbo mnazoimbaga huko kwenu?
Kiongozi, huyu hafai kabisa kuwa mchawi mwenzetu. Analeta utoto katika kazi. Nyimbo gani anaimba hizi za kitoto?
Mwashinge, hauna nyimbo nyingine?
Nayo mkuu.
Imba.
Koma sava, koma sava, koma sava.
Unaimba nini hapa?
Sasa unanistopisha wewe kiongozi. Kiongozi si huyu? Wewe vipi wewe, acha shobo.
Mwashinge. Fabi, nakukabidhi Mwashinge. Mfundishe nyimbo tunazoimba hapa kwetu.
Zwembo.
Tupe nyimbo moja.
Cheketu cheketu mahepe mtoto akilia.
Mlete.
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 Cheketu cheketu mahepe mtoto akilia.
Mlete. Cheketu mahepe mtoto akilia. Mlete cheketu cheketu mahepe mtoto. Aha. Kwa hiyo wananichukulia mimi poa. Wanaona kama mimi sizijui hizo eh. Ngoja niwaonyeshe. Ngoja.
We zombi, haujui.
Wa mwanangu na bonge la lumu. Mtoto mkali. Ah, okay. Wa, bwana message zangu mwanangu ujibu. Ujibu message, nimekutumia message kibao mwanangu ujibu.
Wewe tulia mwanangu. Huyu amelala. Acha kumwekea kelele basi. Ataamka huyo.
Zuchu tu haamki. Sikia mwanangu, mimi ndio maana nimekuacha utangulie. Mimi nimeenda kufuata simu ili nije kurekodi hizo ngoma.
Umeona bwana? Kwa hiyo mwanangu niimbie hizo ngoma nirekodi humo ndio nisisahau.
Mwanangu, ishu ya nyimbo si ungekuja hata asubuhi tukalimaliza hilo jambo, unakuja sasa nataka kuona na shemeji yako.
Oa usinzingue nitamwamsha huyu.
Basi. Sawa, basi. Fresh. Lakini tusiandikie humu ndani, twende nje.
Twende nje.
Ataamka huyu, twende nje.
Wewe huyu hawezi kuamka, huyu yupo kama mgomba tu. Mwanangu una mchele, una unga. Kifurushi kibao. Ah, wewe na malaya wewe.
Wako mdogo huyo.
Huyu na mchana asubuhi.
Sawa.
Afeli. Kwa twende. Sawa?
Tangulia.
Twende wote.
Buku buku. Buku buku.
Basi poa, baadaye basi. Kama vipi nitakucheki basi kwenye simu. Sawa?
Sasa kwa nini hujanipa pesa?
Pesa? Pesa gani ambayo unaitaka sasa? Kwani uliniuzia?
Sasa lakini wewe si ndio umenizoesha kila nikija unanipa pesa. Kwa nini sasa hivi usinipe pesa?
Ah, sasa acha kuwa kama benki kuzoea hela basi. Mimi ninachoamini kwamba wewe ni mpenzi wangu, nilikuwa na shida na kuita, tunakuja tunamalizana vitu kama hivyo. Kwa na shida unaniambia, nakupa hela. Kwa hiyo yani kuja tu mara moja tayari na wewe unataka hela. Kwa hiyo kama umeniuzia, basi sawa. Kama utakuwa umeniuzia, rudi ndani kaiache, alafu mimi nikupe pesa.
Shida ipo, wewe si ndio umenizoesha kunipa hiyo hela. Kwani mimi nilikuambia unizoeshe kunipa hela?
Sasa ndio unatakiwa uzoee hayo mazingira sasa. Kuna siku nakosa, kuna siku napata. Nikipata nakupa. Nikikosa basi ndo kama hivyo nakwambia sina. Au sikupaswa kukwambia uje wakati sina hela.
Sasa ndio vitu gani hivyo unavyoniambia? Kwani mimi nilikutuma unizoeshe kunipa pesa?
Sasa na mimi sijakutuma wewe uzoee pesa. Acha kuzoea pesa kama benki bwana wewe.
Sawa, naenda.
Enyi wanawake sijui mpoje. Yaani utamu tumepata wote lakini bado unataka hela. Kama sio kuninyanyasa na kunionea kitu gani? Huo utapeli. Kwa hiyo sasa umemind au sio? Vitu vidogo hivyo acha kumind wewe. Kama kawaida yani ukija hapa unakula ndonga alafu unaondoka pecha ya lolo. Ndivyo tulivyokubaliana wanaume kwenye kikao cha mwisho.
Mbwani, naomba niletee simu yangu kitandani chumbani kwangu hapa.
Mama, hiki nini?
Mwanangu, hiyo ni dawa huwa natumia usiku kwa sababu naotaga sana njozi mbaya. Kwa huwa naweka mchagoni mwanangu, ni dawa tu, yani haina shida.
Mama, hiki sio kitu kizuri. Utakitumia leo kitakuletea manufaa, kesho na kesho kutwa kitakuletea athari mbaya sana. Nakuomba mamaangu, nikutengenezee kombe kisha nikupige na nyungu, utakaa sawa tu.
Mwanangu, Nilisahau kama unajua kutengeneza kombe. Hamna shida, utanitengenezea tu, hamna shida kabisa.
Nashukuru mamangu, itabidi hii nikaichome moto.
We mtoto we, hujakuwa bado, huijui dunia ilivyo. Unajifanya unayajua wakati huyajui. Hivi we mtoto mdogo namna hiyo unaijua asili wewe? Nimeshakwambia hii ni dawa, nalalia, naogopa kuota njozi za ajabu. Usichokielewa ni kipi? Au unataka nife ili ulisi hichi kijumba, si ndio? Naomba uiache. Vitu visivyokuhusu achana navyo.
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Nisamee mamangu.
Hem, nenda huko usiniharibie siku. Mitoto mingine bwana, mimi kukunyuku umetumwa simu naenda kuchukua na vitu vingine vinakuhusu. Ndio maana unafanya wewe nyusi.
Wewe nyata, ukimaliza kunyata njoo hapa uniambie ulitoka wapi. Nimekwambia njoo hapa uniambie unatoka wapi. Nijibu nilichokuuliza. Ninakuuliza ndani, jana haukulala, umelala wapi?
Kule kwa rafiki yangu.
Rafiki yako? Sasa nataka unipeleke huko ulikolala. Inuka twende. Na halafu ole wako tuende huko. Huyu aliyoko huko akukane kwamba hukulala huko. Utanitambua. Unapenda ndio kipunda punda, nyosha twende.
Mwanangu, mpaka saizi unalala saa 4, mtoto wa kiume yani unalala saa 4. Sasa si bora tu ungeumbwa na manyonyo watu tukajua kama wewe ni mtoto wa kike. Unasubiri mumeo akuletee saizi. Oya. Hey. Hey. Sasa huo uboya mwanangu. Ujue usingizi mwenzake kifo, ndio maana watu wengine hawapendi kulala. Wewe. Wewe.
Hebu wewe. Ona unazingua bwana, mtu asipumzike.
Hey.
Sasa unacheka nini?
Oya.
Hilo mwanangu shuzi hilo. Yaani tayari washakufusia watu.
Shuzi.
Hebu jiangalie kwanza. Jiangalie ulivyochafuka. Wewe jana ukuoga au vipi?
Kwa hiyo mwanangu unanifahamu mtoto au sio? Yaani mimi nimelala hapa nimejifunika shuka, umenifunua, umenipaka paka misizi kama hivi, afu unanicheka au sio?
He? Mimi tena? Yaani mimi ndo nimekufunua wewe, nimekupaka masinzi. Hebu angalia mikono yangu kwanza. Alafu mimi nimekuja na kupigia kelele ndo nimekutoa hilo shuka sasa hivi ndo nakuona hivyo. Yaani hiyo ngoma hiyo hapo tayari hiyo mwanangu, watu washakukaribisha. Washakufusia. Vichakubimbi wamekuja, wamekutoa, wamekupeleka huko, wamefanya kazi zao, wakakurudisha hapa. Hiyo kawaida yake yani. Yaani mgeni yoyote akija hapa, yani lazima wamfanyie hivyo vitu. Na ukitangaza kesho unajikuta nje. Yaani wanakuwa ndo mchezo wao kila siku. Wewe mwanangu hapo wewe ushachezewa, ushakaribishwa. Wewe cha msingi wewe unatakiwa ushukuru Mungu kwa sababu leo nimekukuta hapa umelala, umejifunika shuka vizuri. Lakini wenzako wengine wanakaribishwa hapa wanaenda kuwekwa baharini, wengine wanawekwa juu ya miti. Kuna jamaa tulimkuta juu ya mnazi, kudadadeki. Juu ya mnazi analia tu, njoni mnishushe. Balaa babu. Mwingine alichimbiwa kaburi kabisa yani, kajikuta huko kaburini. Huu mji huu. Shauri yako. Oya, amka tuondoke kazini sasa.
Kweli jana sijaoga kweli?
Shehe, umeona hawa ndo walimwengu wa dunia. Kuna watu wanakesha saa 8 za usiku, sisi tunalala, wanapiga kafara. Kuna watu hawamwogopi Mungu wala hawamheshimu Mungu, wapo tu kupiga kwenye hizi kafara. Kwa hiyo shehe, usiwaze sana, twende tuwahi.
Nimekumbuka kitu shehe wangu. Unanitia mashaka sana mwenendo wa mama yangu. Mama alinituma chumbani kwake nikamchukulia simu, lakini nilipoikuta simu nilikuta na ilizi pia. Nikaichukua nikampelekea.
Labda kidogo shehe wangu kuulize kitu. Je, ulipoenda kuchukua hiyo simu uliikuta herizi kwenye mchago anaulalia au uliikuta sehemu gani?
Nimeikuta chini ya mchago ikiambatana na simu, lakini cha ajabu nilivyompelekea alishtukwa sana. Nilimuuliza hii ni ya kazi gani? Akaniambia ile ni dawa kwa ajili ya maradhi yake. Nikamwambia mamangu, naomba nikutengenezee kombe na pia hii nikaichome moto. Hapo ndipo alipokasirika na kunijia juu. Akili yangu inafikiri mamangu atakuwa anajihusisha na masuala kama haya.
Shehe, kwanza nataka nikukumbushe kitu. Ujue dhana ni dhambi. Mwenyezi Mungu amekataza sana kumdhania mtu. Umenielewa? Alafu ni mama yako, ni mtu mzima sana, anajua anachokifanya. Usimwekee dhana kama hiyo. Umenisikia shehe? Sawa. Twende.
Twende huko.
Ndo hapa.
Ndio huyo. Huyu.
Ndo hapa na huyu ndio nilolala naye.
Mwanaume mwenyewe huyu. Yaani nilipanga mwanaume yoyote nitakayekutana naye ningekuozesha na yeye. Lakini kwa huyu uje ulale mara 5, mara 6, mara 10, hata uhamie huko. Mimi wazo kukuozesha huyu sina. Lakini sio kwa huyu. Hebu muangalie kwanza. Anafanana na sisi kweli huyu? Kiangalie kisura chake. Yaani mwanangu kuhangaika kote huko. Umekosa mwanaume wa maana ukaja kwa huyu. Kweli huyu huyu? Ah. Hebu twende nyumbani. Twende nyumbani. Na wewe hii haijaisha na haishi mpaka ishe. Twende huko.
Sailata, usipomshughulikia mwanao tutamziba mdomo.
Mtamziba mdomo kivipi? Au kuna jambo gani tena?
Mpaka muda huu tayari kashamwambia rafiki yake kuhusu kitu alichokiona ndani.
Kabla wanachama hawajajua, nitamshughulikia mimi mwenyewe. Haitachukua muda.
Una uhakika? Maana usipofanya hivyo wanachama wakijua amekwisha.
Halina shida kwangu mimi hilo. Kazi ndogo sana hilo. Wewe mwenyewe si unanijua.
Sawa, tuache hayo. Alafu kile ni kitu gani ulichotuletea pale?
Hana muda yule. Nimemleta pale ili tumkomaze komaze vile vinyama vyake vikomae komae. Hana muda.
Hapo sawa, maana sijai kuona mchawi mgeni mwenye akili kama zile.
Ile ni nyama ya baadaye. Ipe muda tu na tuendelee kuivumilia.
Kama ndio hivyo sawa, maana sijawahi kula nyama ya mchawi mgeni. Hey.
Afadhali hata ya wewe shoga yangu.
Shoga yangu ya kwangu hayana hata wa ufadhali. Nimelala kwa huyo mbwela usiku mzima, kanigeuza, kanibinua anavyotaka. Afu dakika za mwisho niambia eti ondoka. Hata nia sijapewa. Hiyo sabuni yenyewe nimeenda kuoga nyumbani.
Sasa katika makubwa nayo makubwa, ngoja nikwambie mimi kilichonikuta. Nimelala kwa Fabi usiku mzima. Asubuhi na nyata narudi nyumbani. Nisimkuta kakaangu kanisubiri mlangoni, kaniambia turudi huko kwa ulipolala, nipeleke, naenda kukuozesha. Mguu mosi mguu pili mpaka kwa Fabi. Kakaangu si unamuona, kaniambia usio mtu wa kukuoa. Kanishika mkono turudi nyumbani.
Shoga yangu wewe una makubwa.
Tena sana, sio kidogo shoga yangu.
Tena makubwa kweli, pole lakini mwaya.
Shoga yangu wewe una hata makubwa.
Kwaheri. Ah, poa mwana, mimi nichote maji.
Oh, najua unazingua mwanangu. Alafu haukuwepo hapo. Umekuja saa ngapi?
Ah. Mwanangu mimi nimekuja hapa na mambo haya mawili. Kwanza kile chungu mwanangu ulichonipa kimevunjika njia panda. Alafu cha pili, nyimbo zote ambazo umenifundisha mwanangu kichwani zote hazipo, hamna hata hii. Zote zimefutika. Kwa hiyo hapa nimekuja mwanangu nifundishe za kwako na mimi nikufundishe za kwangu.
Hivi unajua umekuja kunichanganya. Akili yangu haiko sawa kabisa, yani kuna vitu naviwaza. Alafu unaleta masuala ya kijinga. Achana na mimi kabisa yani.
We nini wewe? Hakuna chochote kinachokusumbua zaidi ya mapenzi. Mimi sinajua.
Wewe umejuaje?
Si yule demu ambaye ulilala naye jana usiku. Asubuhi asubuhi kaka yake kamkakuletea mbio mbio pale. Kufika kule na kuona yeye kajua yeye shuzi la ngomani hamna muoaji hapa. Kamchukua dada yake kaondoka naye. Si ndio hivyo?
Hicho unachokiongea ni cha kipuuzi sana.
Oa hey. Hii mbombo ngafu wewe. Ah. Feli dogo halilalia mapenzi.